Halo, habari ya wakati huu, karibu sana. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya ili upate wateja wengi sana kwa kutumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana nyumbani kwako, sokoni kwako, kila mahali. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, lakini pia kwa wenyeji ambao mnanivumilia pia karibuni sana wapendwa watazamaji. Leo nitafundisha unawezaje kufanya ili uwe na wateja wengi ofisini kwako, dukani kwako, katika biashara yako, katika chochote ambacho unakifanya kwa kutumia vitu ambavyo ni rahisi sana na vinapatikana sokoni kwako. Mpendwa mtazamaji, utatakiwa uwe na kikopo kama hiki, ama unaweza ukachukua glass kama hii, halafu tafuta juisi ya miwa au maji ya miwa kiasi kama nusu kikombe, weka, jitahidi chombo chako kiwe kikubwa. Juisi ya miwa kama nusu kikombe, chukua na asali vijiko kama vitatu vya chakula, weka humu humu. Halafu chukua na unga wa mdalasini. Unga wa mdalasini wa Kongomani ni cinnamon, nimeshawatumia mara nyingi. Ukiangalia katika Google cinnamon powder, kijiko cha chakula weka. Kwa hiyo utachanganya vitu vinne, kutatakiwa maji na maji kiasi kama nusu kikombe. Kwa hiyo utachukua maji ya miwa nusu kikombe, maji kiasi ya kawaida nusu kikombe, asali vijiko vitatu vya chakula, pamoja na unga wa mdalasini kijiko kimoja cha chakula. Changanya pamoja huu mchanganyiko, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie hitaji lako, mwambie Mwenyezi Mungu, ninahitaji wateja wengi, ninahitaji wageni wengi katika ofisi yangu, ninahitaji. Tamka vitu ambavyo unapenda. Halafu ukishamaliza kukoroga, unapofika ofisini kwako, nyunyizia eneo lote la ofisi, nyunyizia. Sasa wanaweza wakaja sisimizi, hao wasikushtue wala usiwaue, waache tu. Hiyo ni ishara nzuri. Sisimizi wakija wengi, sisimizi kawaida wanapenda vitu vitamu, na sisimizi huwa wanapenda mara nyingi kwenda kwa watu matajiri. Kwa hiyo ni ishara nzuri, wakija sisimizi usiwaue. Kwa hiyo utafanya zoezi asubuhi na jioni, nyunyizia asubuhi na jioni kabla hujaondoka, huku unaibariki ofisi yako na biashara yako. Baada ya muda, baada ya siku mbili au tatu, utaanza kuona wateja wanaanza kuongezeka katika biashara yako, wanaanza kuongezeka katika biashara yako. Lakini pia kuna wengine pengine hupati wateja kwa sababu haujitangazi. Kuna sehemu nyingi za kujitangaza, mpendwa mtazamaji. Unaweza ukaweka ma-agent, ama unaweza ukaweka maafisa masoko, ama unaweza ukatumia radio kujitangaza, ama unaweza ukatumia online kama hizi mitandao. Kuna mitandao ya vijana TikTok, kuna YouTube inaangaliwa na wote, lakini kuna Facebook, mitandao iko mingi. Unaona, ni lazima ujitangaze angalau kwa siku mara mbili au mara tatu, watu wajue nini unafanya. Na mara nyingi watu wanapenda mtu ambaye ni mwongeaji. Nadhani huwa mnaona maafisa masoko au ndugu zetu wa kule Moshi na Arusha Wachaga, ukiingia kwenye duka lake lazima utanunua chochote, kwa sababu anajua kuongea, anajua kukushawishi, anajua kutumia lugha nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya kutumia vitu hivyo vinne nilivyokuambia, ili kuleta wateja wengi, maelfu ya wateja katika biashara yako. Na ishara nzuri itakuwa ni pale sisimizi watakapoanza kuja katika duka lako. Kwa kila unapofika ofisini, nyunyizia kuzunguka eneo lote la ofisi ndani na nje. Lakini pia kabla hujaondoka jioni, nyunyizia. Baada ya siku tatu utaanza kuona matokeo, wateja wataanza kuja wengi, wateja wataanza kuja wengi. Kwa hiyo tiba hizi, mpendwa mtazamaji, ama dawa hizi, ama hizi ni sio ni remedies, tiba zitokanazo na vyakula na viungo na mimea, na zinapatikana mahali popote ulipo. Kwa hiyo leo niishie hapo mpendwa mtazamaji, lakini pia huwa ninatibu magonjwa sugu yote. Lakini nawasihi sana wale mnaonitumia message, tafadhali andika message moja tu, elezea tatizo lako. Unakuta mtu ananiandikia message 10. Sasa hebu fikiria ndani ya lisali moja upokee message 20. Kila mtu anataka andike message 10. Ina maana ndani ya lisali moja niweze kujibu message 200. Kwa hiyo ndio maana zingine waga ninazikwepa. Ninatibu magonjwa sugu pia na ninatuma kokote duniani.
Ukiwa nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7, ukiwa ndani ya Tanzania utapokea ndani ya siku 2. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona na utakula kila chakula. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi. Turudi pale kwa upande wa vidonda vya tumbo. Wakati mwingine mtu anakuwa na dalili za kiungulia, tumbo kujaa gesi muda wote na kubagua vyakula. Ukiwa na dalili hizo, basi ujue na vidonda vya tumbo, na tunavitibu kwa wiki 2, unapona kabisa. Na pia unaweza ukawa na shida ya uvimbe wa kizazi kwa wanawake. Dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja, na ni lazima unywe dawa kwa bidii na kwa nidhamu, kwa sababu ukiruka hata siku moja umeharibu dozi yote. Na inatibu kansa ya kizazi, uvimbe wa matiti, mauvimbe uvimbe yote ndani ya mwili, uvimbe wa tezi dume, uvimbe katika vifuko vya mayai, kuziba kwa mirija na matatizo yote ya kizazi kwa upande wa wanawake na wanaume. Kikubwa utanipigia simu. Pamoja na magonjwa yote ya PID sugu, UTI sugu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa hiyo ambao wanasumbuliwa na pressure iko juu sana, dawa ina uwezo wa kushusha pressure ndani ya mwezi mmoja na matokeo utaanza kuyaona ndani ya siku 10. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Dawa ina uwezo wa kushusha sukari ndani ya mwezi mmoja ikakaa nomo kabisa 4.5. Nashukuru Mungu, watu wanaofuata nidhamu ya vyakula ambavyo nawaandikia kwa muda wa mwezi mmoja wanapata matokeo makubwa sana, na sijaona malalamishi popote. Na tuna dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, magonjwa ya njia za hewa, asthma, pneumonia, mafua sugu, kikohozi sugu, na kutibu kwa muda wa wiki 3 unapona kabisa. Matezi ya kooni au kansa ya koo. Kikubwa kwa upande wa kansa, kansa yoyote uwe na damu ya kutosha na mgonjwa huyu awe ana uwezo wa kula chakula, sababu dawa ina nguvu sana. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini, bandama. Figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Kwa upande wa figo, jitahidi uwahi mapema kabla hazijaferi. Na tuna dawa kwa ajili ya mifupa, mgongo na maungio, uric acid ikiwa juu, cholesterol ikiwa juu, yote inasababisha magonjwa ya mifupa. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi hapo, lakini vingine pia huwa vinaota hapa nyuma, dozi ya mwezi mmoja. Lakini niwape tahadhari kwamba mionzi inaharibu sana macho. Wakati mwingine hata mimi huwa inanitokea nikikaa kwenye simu zaidi ya masaa 5, naona kabisa macho yangu yanapunguza uwezo wa kuona, lakini kwa sababu mimi najua madawa, najua siwezi kudhurika. Na kwa hiyo ujitahidi sana unapokuwa na shida ya macho, punguza vifaa vya mionzi, kompyuta, simu. Pendelea zaidi kusikiliza kuliko kutumia macho zaidi kuangalia. Halafu tuna dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya akili, kichaa, kifafa, degedege, watu waliotumia madawa kulevya wakachanganyikiwa, dozi ya mwezi mmoja unapona kabisa. Kikubwa mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Zipo dawa za nguvu za kiume, zipo dawa za bawasiri. Bawasiri naitibu kwa wiki 2 napona. Magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa ya meno na masikio. Masikio ni dozi ya mwezi mmoja, meno ni dozi ya wiki moja. Lakini pia ipo dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali, KKK Triple K. Hii dawa inakuwa ina ulinzi, na kwa watu ambao mnapenda kubeti, wale ambao mnanitumia message za kubeti, dawa imefanya vizuri sana kwenye betting. Unapenda kucheza michezo ya bahati nasibu, unatakiwa utumie dawa yangu ya KKK asubuhi na jioni. Baada ya siku 2 au 3 utaanza kuona matokeo. Huwa ina tabia ya kuleta mapesa kila baada ya masaa 12 au masaa 24, lazima ikuletee pesa. Lakini pia unaweza ukaitumia kwenye biashara yako. KKK ni ulinzi na utakuwa na mvuto mkubwa, utapendwa na kila mtu. Na ipo pia dawa ya limbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, na ipo pia dawa ya kuharibu limbwata. Na kwa changamoto yote ambayo sijaizungumzia hapa, tafadhali nakusihi sana niandikie message WhatsApp kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kumbuka, akili yako ni sawa na sumaku. Kile unachokiwaza katika akili yako ukakitamka kwa ulimi, umeumba. Ukifanya kitendo cha imani ya lazima universe itakupatia, hata kama itawahi ama itachelewa, lakini maadamu umeshafanya kitendo cha imani ni lazima utakipata. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kwa leo niishie hapo, mpendwa wa mtazamaji, ninakupenda sana. Bye.